Jamani, tusogeni tupate maelezo basi kwa mtaalamu.
Jamani, hebu sogeni kidogo chini.
Sogeni tupate maelezo kwa mtaalamu.
Jamani, injinia ambaye yuko hapa anayehusika na hili eneo yuko wapi?
Huyu hapa, huyu hapa mkuu.
Bwana, naomba tumpishe. Pisha, pisha, pisha.
Anasema msogee kidogo huku mkuu.
Sogea kidogo.
Achieni njia jamani, achieni Sogea.
Naomba kidogo. Nataka waende pale.
Kwa jina naitwa Engineer Amiri Hamisi, ni tunnel engineer kutoka Koreli, kampuni ya washauri waelekezi wa mradi. Na hapa niko na Mr. Neshe, yeye ni senior tunnel engineer kutoka kampuni ya wakandarasi ya Merkez. Na pia nipo na tunnel manager kutoka kampuni ya Yapı Merkez. Sasa ningependa kuwapa taarifa fupi ya mradi wetu wa SGR, hususan kipande cha matunnels ama mahandaki. Katika mradi wetu wa SGR kuna mahandaki manne ambayo yana urefu wa jumla ya kilomita 2.6. Kuna mahandaki manne kama nilivyosema. Handaki namba 1 lipo kilomita 7 kutoka nyuma kule, nafikiri wachache mtakuwa mmeliona. Ile ni handaki ambayo ina urefu wa mita 424. Handaki la pili ambayo ni hili na ndio handaki kubwa zaidi, lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Na handaki hili Inafuatiwa na mahandaki mengine mawili yako mbele kwa kilomita 10, nafikiri utayaona upande wa kushoto. Yenyewe kuna handaki namba 3 yenye urefu wa mita 818 na handaki namba 4 lina urefu wa mita 847. Kazi yetu ilianza kwa kuchimba handaki namba 2 ili hapa tunaoliona, na kazi ya uchimbaji wa handaki namba 2 imekamilika kwa 100%. Tumetumia miezi 5 kulichimba ile handaki. Ni kazi kubwa na pia tumepata mafanikio makubwa katika kulichimba hili handaki. Kwa hivi sasa kazi inayoendelea humo ndani ni kazi ya uwekaji wa concrete ama zege kwa chini ambayo tunaita blinding concrete, ambapo itafuatiwa na kazi kubwa ya kufanya zege la mwisho ambayo tunaita final lining. Baada ya hapo na wakati huo huo kuna mahandaki mengine ambayo kazi inaendelea, kama handaki namba 1 tumeshaanza kuchimba na tupo zaidi ya mita 20 hadi kufikia hivi leo. Handaki namba 4 pia tumeshaanza kazi ya uandaaji wa mdomo wa tunnel kama huu mnauona hapa. Huu tunaita mdomo au tunnel portal. Handaki namba 4 imeshafikia 80% kwa upande wa poto. Na baada ya hapo tutaendelea upande wa poto ya pili ya kutokea handaki namba 4, na tukishamaliza tutaendelea na handaki namba 3. Na kiujumla tunategemea kumaliza kazi zote hizi ndani ya muda ambao tumepewa, kwa sababu kasi yetu ni nzuri na so far tujakutana na challenge ambayo imetuzuia kuendelea na mradi. Hiyo ni maelezo mafupi. Labda kama mngetaka kujua namna gani handaki hizi zinachimbwa, tunafuata system ya uchimbaji mahandaki ambayo tunasema New Austrian Tunneling Method, ama uchimbaji wa mahandaki katika mtindo ambao tunachimba kwa sequence. Tunachimba kidogo, tuna support, ambao tuna support vipi? Kusupport inategemea na aina ya mwamba ambao tumekutana nao. Kwa mfano katika ile handaki mwamba uko wa aina mbili tu, mwamba wa daraja la 3 ambao ni wastani na mwamba wa daraja la 4 ambao ni dhaifu kiasi. Kwa hiyo kwenye ambapo mwamba ni dhaifu ilitulazimu kuweka vyuma, nondo na pia kuchapia hiyo aina maalum ya zege ambayo tunaita shotcrete. Hiyo sio concrete, hiyo tunaita shotcrete. Na tunakutana na mwamba daraja la 3 ambao ni mzuri kiasi, huwa hatutumii vyuma kwa sababu mwamba ni mzuri, hivyo tunatumia shotcrete kiasi na tunaendelea. Na pia huwa tunafuatilia handaki letu kuangalia kama kuna tatizo lolote linatokea. Muda wote wa ujenzi wa handaki tunafuatilia vipimo vya geotechnical investigation vinaonyesha kwamba handaki halina shida, lipo safe na hatukupata ajali yoyote wakati tunachimba handaki, ambao kiukweli ni mafanikio makubwa sana.
Imetosha hiyo. Sasa nataka nizungumze kidogo kwa nini tunafanya hivi. Ukiangalia stretch ya kilomita 120 tumepita kwenye mto. Hii tangia tumeingia Kilosa kule tutaenda kama kilomita 120 ni mto. Reli yetu hii tunapata shida sana. Sasa hivi tuko tuna bahati mvua zijaitika kule Manyara, Iringa, tungekuta hapa kuna mafuriko. Nafikiri kuna maji mnaona. Kwa hiyo tunapita hapa chini ya mlima au tunapita kutakuwa na daraja viaduct hapa ambazo zitaingia kwenye mlima unaofuatia. Kwa hiyo hatutapita pembeni ya mto. Zamani walifanya hivyo kwa sababu kutokana na technology, walikuwa wana technology ya kuweza kuona, kwa sababu hii reli imejengwa miaka 120 iliyopita. Kwa hiyo hakuwa na technology ya kuweza kupita kwenye milima. Sasa hivi we have that technology ya kutoboa na kupita chini ya mlima. Kwa maana yake ni kwamba hii treni haitakuwa na matatizo yoyote ya kusema mafuriko yamekuja hatuwezi kwenda. Itakuwa ni all weather. Unaona? Kwa hiyo ndio mantiki hasa kwa nini tunapita juu ya milima badala ya kufuata nini? Kontua. Zamani walifuata kontua za mito kwa sababu teknolojia haikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri mkaliona hili kwa Watanzania. Serikali inawekeza pesa nyingi sana. Na sisi kama wasimamizi kwa niaba ya serikali, kazi yetu ni kuonyesha wananchi pesa yao ya walipa kodi inaenda wapi. By the way, mpaka sasa hivi hatuna pesa ya mtu yoyote. Ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania ndio inayojenga hapa. That's a beauty. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutumia pesa ya walipa kodi. Hatujapata pesa yoyote kutoka nje ninapozungumza. Na kama itapatikana huko mbeleni labda, lakini kwa sasa hivi hatujapata, tunajenga kwa pesa ya walipa kodi. That's a beauty. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri unless kama kuna jambo lingine la kuuliza au hivi mtaruhusu watu waingie kidogo ndani au kuna wapige picha au viongozi.
Baadhi ya watu hapa kidogo wapige picha wasaidie.
You guys, you can go a little bit inside if you want to take some photos.
Wanaingia wachache, wanaingia wachache, wanaingia wachache, wanaingia wachache kwenye handaki.
Tafute picha.
Dada, tunao njia.
Tukazane kidogo. Kazane kidogo.
Nendeni kwa chini basi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.